Kuna siku pia aliniuliza maswali, hivi mama, kwa nini sisi humu ndani viziwi ni wengi? Nikamwambia muulize Mungu. Mungu ndio amewapa hii.
1, 2, 3, Tanzania.
Mwenyewe ndoto yake alikuwa nayo hivyo hivyo, lakini sikuwa na imani kwamba mwanangu ataweza. Kwanza nikasema mtu mwenyewe hasikii, kama hivi mziki ukipigwa hasikii, kuona anaona na ana akili timamu. Khadija alikwenda kwenye migomba akachuma yale majani ya migomba, akatafuta na hizi chelewa, akashona koti la mtoto wa kiume na la mtoto wa kike, akawavalisha. Akamwambia mwalimu, naomba njoo hebu wapige picha wale, ni mtu na mke wake. Basi Khadija lile alitaka kufukuzwa shule. Sasa anawaita dada zake na kaka zake, hebu njooni muone. Hiyo siku ndo nililia machozi. Angalieni kule kuna kiwete, kipofu, kiziwi, sijui albino, sijui tahirani. Nasema kati ya wale wote hivi ambaye ana nafuu ni nani? Kiziwi. Kwa sababu mimi sisikii, lakini na kuongea siongei, lakini naona na akili zangu timamu ninazo. Basi pale machozi yalinitoka sana. Nikifikiria nao hawa sita, roho iliniuma sio siri.
Matarajio yangu sasa hivi ni kushirikiana pamoja na serikali, ni kuwa kama balozi wa taasisi zenye ulemavu, watu wenye ulemavu, kusaidia wanawake kupata ajira na vitu vingine, kuibua vipaji kama mimi, na vile vile kuzindua taasisi mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia watu hapa Tanzania wenye ulemavu kuweza kuibua vipaji vyao, kuhamasisha watoto kwenda shule.
Hawa wote sasa hivi shangazi zake, dada zake, kaka zake, tegemeo sasa ni kwa Khadija. Anamwangalia Khadija atafanya nini, atatufanyia nini Khadija. Mama yake mimi namwangalia Khadija atanifanyaje, atanisaidiaje. Baba ndio yule, hatujui leo wala kesho, atamsaidiaje baba yake. Kwa hiyo akipewa uwezo Khadija ndio ametusaidia na sisi.
Naomba jamii isiwaweke watoto hawa ndani kama zamani ilivyokuwa wanafanya, mtoto akiwa mlemavu wanamuhifadhi sana ndani. Sasa leo hii Khadija amekuwa Miss Kiziwi duniani. Ni kitu cha faraja na wazazi tunajisikia pia faraja.
Naomba sana kuanzishwe elimu hii ya lugha ya alama kuanzia shule ya msingi mpaka chuo. Washirikishwe watu wote, sio viziwi tu, hata ambao wanasikia.